Msuva kwanza ni kijana msikivu, na si mtu mwenye majivuno, yupo katika jamii. Mimi napenda watu wa vile kwa sababu mpira kuna leo na kesho, umeona? Baada ya mpira kuisha lazima utarudi kwa jamii tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye pia anakifanya, yupo kwa jamii sana, yupo kwenye kazi zake sana. Kwa hiyo yupo huku na huku ana maintain vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mimi nampongeza sana.
Swali langu la kizushi kidogo, unadhani ni kwa nini wachezaji wetu wa ndani wengi wakienda Ulaya wanakuwa wanafeli, hawafanikiwi? Ni wachache sana walofanikiwa, labda kina Kevin John, labda kina Israeli, lakini sisi wengi sana wanakuwa wanafeli.
Nadhani tatizo sio kuferi. Tatizo kwa sisi huku Tanzania, sisi tuko yani tunale mapenzi ya dhati sana kwa wageni wanaokuja huku. Lakini watu ambao wanasema wanatoka wanaenda nje, kuna changamoto ambazo wanapitia, lakini Watanzania wengi hawazijui. Kwa hiyo akikaa wanakaa kashindwa akafanya hivi na hivi. Lakini nje kuna changamoto nyingi sana tofauti na sisi jinsi tunavyozichukulia au sisi tunavyochukulia labda wachezaji wa kigeni wakija kucheza kwetu tunavyowapa ile thamani ni tofauti na sisi tunavyopewa kule thamani tukienda nje.
Tulishawahi kumshuhudia mtu kama Kibabage aishawahi kulalamika kwamba kule Waarabu wanamnyanyasa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kusababisha kwamba mchezaji akajisikia unyonge na kamfanya asiperform vizuri katika mechi zake.
Mimi nadhani katika maisha ni kitu cha kwanza ni kuwa na furaha. Usipokuwa na furaha huwezi kujua kesho yako. Utakuwa ni mtu wa kusikitika, mtu wa manunguniko. Lakini ukiwa na furaha, wigo wako wa akili kwanza unatanuka. Kwa hiyo furaha ni kitu cha kwanza katika mpira. Kama huna furaha, ukiwa na stress kila muda, huwezi kucheza mpira kama jinsi inavyotakikana.
Je, vipi kwa upande wako ulikuwaje na wewe ulishawahi kwenda kufanya hata try West Ham?
Anasema challenge nyingi, alafu na mimi nilivyoenda West Ham, uja story nyingi huko mpaka kashindwa sijui kula kuku si nini.
Tukasikia umeshindwa kula kuku mzima.
Hamna, kwa sababu kwa kule hakuna mashindano kwanza ya kula. Sidhani kama mashindano ya kula kwa sababu hata Samatta anacheza kule. Kama angekuwa na nani hapa Samatta naye ana mashindano ya kula basi asingeweza kula, sababu Samatta nimekaa naye, nimecheza naye. Sio yule mtu anayependa sana kula, za kula tu kidogo basi. Lakini Watanzania wengi kwa sababu wanajua kwamba Ulaya watu wana nguvu sana, lakini hapana. Na kuna mashindano ya kula kule.
Tunajua sasa hivi ligi ina ushindani mkubwa na watu wamewekeza pesa, pia kuna ushindani mkubwa. Je, wewe una mipango ya kurudi katika ligi ya NBC?
Inshallah hichi ni kipindi cha usajili na kuna baadhi ya timu nimeongea nazo. Kwa hiyo zikiwa vizuri inshallah tutaniona tena.
Je, utakuwa na ile match fitness Mrisho NGASSA wa miaka 2015, 14 tuliomzoea, unaweza uka defend?
Kwanza utakuona mchezaji, angalia kwanza face yake, face yake imezeeka.
Mimi sijasema umezeka.
Sababu mpira upo katika damu. Sema nimeonekana katika TV muda mrefu. Kwa hiyo Tanzania kuonekana katika TV muda mrefu, wanakuwa na kuhisi kwamba wewe umezeeka hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vinaumiza sana Tanzania. Lakini wengi ambao wanakuja kucheza hapa kwetu unakuta bado wanatuzidi sisi umri. Lakini kwa sababu ni kitu kipya, wanasema kipya kinyemi. Umeona? Kwa hiyo wengi wanachukua kwamba wale ni wadogo, waliopo nyumbani ni wakubwa, lakini uwezo unakuta hauzidiani sana. Lakini pia nao waliokuja Tanzania wanafanya kazi yao vizuri, lakini isipokuwa kwamba ukishatoka Simba na Yanga basi unaonekana wewe kwamba ushazeeka au wewe sina kucheza mpira. Sababu Simba na Yanga ni timu za kupita, kila siku wanahitaji watu wapya.
Unakubali kwamba Simba na Yanga ni timu za kupita, si ndio?
Yes, kwa sababu Simba na Yanga kwanza wanahitaji wao kwanza kila msimu wapate watu wapya. Umeona? Ndio maana unakuta hata sasa hivi Yanga japokuwa amechukua ubingwa, lakini kila siku labda mashabiki wao wanakaa mitandaoni wanasubiria nani anakuja mpya. Wamesahau kama wale watu waliowapa ubingwa kwamba ni wazuri zaidi kuliko labda wanaokuja, au wanaokuja watakuwa wazuri zaidi, lakini mpaka kwanza wazoeane. Umeona? Ndio kipindi ambacho Yanga mimi nipo, kwa kila mwaka tunaleta wachezaji 4, wa 7, ngapi, kwa hiyo ikawa kuzoeana ikawa ni shida. Kwa mpaka sasa hivi walivyozoeana wamefanya vizuri sababu washazoeana.